693.
Yaendelee mapambano, tujitafute, tutatoboa. Hakuna lozalwa nacho, tukitafuta tutapata. Mdogo mdogo tulicho nacho, tukikichanga kitajaja. Shida ya mwanadamu si ni pesa, tuzitafute hata kwa kukesha. Chunga sana zisije kukupa presha, ukaja acha wengine wanatesa.
Ukweli ni kwamba stem cell ama perfect stem, hizi ni supplements ambazo huingia katika mfumo wa seli ya mwili na kusaidia kuondoka na kuzuia magonjwa tunayoona hivi leo na ambayo magonjwa mengi yanawatesa watu wengi. Stem cell zipo za aina nyingi sana leo sokoni, tena zingine huuzwa kwa bei ya chini sana ili tu kuwavutia watu wengi, lakini wengi wamekuwa wakipoteza pesa tu. Leo nitakupatia perfect stem ambayo imefanya vizuri sana na imewaokoa watu wengi na magonjwa kama vile kisukari, saratani pamoja na magonjwa yote yanayo
Product ya Biotech nyumbani kwangu imekuwa ni mkombozi wa familia. Nilianza mimi mwenyewe nikaitumia kwa kesi ya vidonda vya tumbo. Ilifikia mahala kwenye mji wa kitenga chakula naogopa, kwa sababu huwezi kusema siri, kila mtu anasema unasumbua wapi. Lakini nimetumia kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Sasa hivi nikibisha hodi kila sehemu, akitenga mimi napiga, hata ile hofu sina. Lakini nimetumia dawa nyingi sana za vidonda vya tumbo, imekuwa ni kesi yangu ya miaka. Lakini Biotech kwangu ni mkombozi sana. Na haikuishia hapo, kwenye familia yangu imenikombolea zaidi ya 800,000, ambayo mwenza wangu wa ndoa, baadhi ya watu humu wanamfahamu, alitakiwa kufanyiwa operation ya uvimbe wa kwenye uzazi. Tumeenda kliniki mara ya kwanza, wakamwandikia operation kwamba tumechelewa, anatakiwa afanyiwe operation. Akanipigia simu kusema no, visu navyo sio vizuri vya hospitali. Nikaenda nikamwomba daktari, nikamwambia daktari, tafadhali hatuwezi kuanza na dawa. Akasema uvimbe umeshakuwa mkubwa, hatuwezi kufanya dawa, lazima afanyiwe upasuaji. Nikasema tafadhali tujaribu dawa hizi ambazo wanajaribu wenzetu. Uvimbe ulikuwa ni milimita 38. Wanasema wanaotumia dawa ni 10, 12, 15 watatumia dawa na kushuka chini. Lakini mimi nikaomba, naomba atumie dawa kwa sababu nilishatumia Perfect Stem Cell. Tuliporudi nyumbani wakatuandikia zile dawa za wiki tatu. Wiki tatu nikamwambia mama, niamini mimi si mmeo, tumia hii dawa. Ametumia Perfect Stem Cell wiki tatu. Tukarudi kliniki, walihoji maswali. Baadhi yao watu wanamfahamu, hata wakimuuliza yeye mwenyewe atawashuhudia. Akasema umetumia dawa hizi hizi? Niambia ndio hizo hizo. Basi zimekukubali. Ndio daktari alichokisema hicho. Wakaongeza tena za wiki 4. Tukatoka pale sisi hatukutumia zile za kwa alizoandika mama meza. Amekula hizi kunywa maji, kula hizi kunywa maji, kurudi hospitali asema operation imekunusuru hiyo, huwezi kupata operation tena.
Ama aidha ni mtumiaji wa product tu kwa ajili ya afya yake, anapata discount. Badala ya kuchukua 160,000 70, anapata shilingi 110,000. Sawa. Faida ya pili anapata kwenye retail mauzo. Retail umechukua shilingi 100,000 kwa kuanza kuzalisha seli mpya. Hii ni stem cell ya miili yetu, imeundwa na seli. Kila sehemu ya mwili wako ni seli. Kila kiungo kimeundwa na seli. Kwa hiyo kiungo kinapoharibika, ina maana seli zako zimeharibika. Hii inaenda kurejuvenate, kuumba upya, kuuhisha upya, lakini pia kuondoa zile ambazo tayari zimezeeka. Na tuko katika promotion ama punguzo ambalo tumekuwa tukilitoa kuanzia mwezi huu ambao
Sasa hivi dunia yote inakabiliwa na changamoto ya magonjwa mbalimbali. Nilikuwa na Wetu unakuwa sasa hivi product nyingine hizi zina kazi labda ya kuondoa sumu mwilini. Sasa sumu ikizidi kwenye mwili inaharibu figo na viungo vingine. Sasa yule ambaye figo imeharibika mathalan, akienda pale hospitali anatakiwa asafishwe figo. Gharama ya kusafisha figo kwa siku moja ni shilingi 200,000. Na mtu ambaye ameathirika na figo walau anaweza kwenda hospitali kusafisha figo yake mara tatu kwa wiki. Maana yake mwananchi huyo atatumia shilingi 600,000 kwa wiki. Lakini kama angekuwa ana utaratibu kwanza wa kukagua afya yake, lakini pia ya kutumia supplement mbalimbali zenye lengo la kuondoa sumu mwilini, asingetumia gharama hiyo ambayo ninaisema. Sasa anatumia 600,000 kwa wiki na mwezi una wiki 4, maana yake kila wiki 600,000, wiki ya pili 600,000, 1,200,000, ukijumlisha na wiki mbili.
Tunafunga, tunavaa viatu soksi zetu, tunafunga, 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 bado sijamaliza mimi. Tunafunga. Mzee wangu vipi? Imetosha. Basi imetosha kidogo.
I was diabetic for many years.
Yes.
I had been on diabetic drugs for over 15 years.
Wow.
And then a good friend introduced me to biotech, stem cell therapy, and I started taking the products.
Mm-hmm.
And now I can walk. I wasn't able to walk then, but now I can walk.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I've done away with diabetic drugs. I no longer take them.
Yes.
And based on my testimony, based on my own experience, I've managed to help quite a number of people in Vihiga to recover from some of the ailments they've had.
Yes. Thank you. Yes.
If I just give about 3 or 4 examples, I had one lady
Mm. Yes.
who had fibroids, and she was to undergo an operation, and somebody referred her to me, and I put her on Perfect Stem Cell, and within a month, the fibroids started coming out.
Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
She called me one day and she's like, nothing's coming out.
In 1 month?
It's in a month.
Did you give a Bestron or just stem cell?
Just stem cells.
Wow.
Just stem cells.
Wow.
So she calls and says, kuna vitu zinatoka kwa tumbo yangu zimekatika katika na damu.
Kwa tumbo. Mm.
Told her those are fibroids coming out.
Kaya.
Zimekatika. And she's never gone for the operation.
Mm. Wonderful. Wonderful.
I have several senior managers at Kakamega County and Vihiga County, people who've suffered from
Yes. Mm.
Tunaambiwa.
Ya, mimi naitwa Kageni kutoka Mitheru. Sasa wakati nilikuja hapa nilikuwa na shida ya BP na usiku nilikuwa na sweat, nilikuwa nasikia mguu ikiwa nini, miguu ikiuma na joint pains. Pain. Nilikuwa nasikia kufanya hivi ilikuwa shida, hata kufanya hivi nilikuwa shida. Lakini wakati nilikuja huku nikanunua hii stem cell na hiyo ingine nilikuwa nakunywa mbili, mimi nilikunywa hizi mbili. Nilikuwa na hii na hiyo ingine. Sasa wakati nienda na nilikunywa hata macho ilikuwa nauma sana. Lakini wakati nilikunywa hizo shida yote iliisha. Saa hizi sinanga ugonjwa hata miguu. Nilikuwa nafanya hivi usiku. Nilikuwa nalia usiku wote. Lakini wakati nilikunywa hizi shida zote zikaisha.
Nyarache.
Hizi tatu. Hata allergy iliisha. Nilikuwa na allergy ya kujikuna kuna na shida ya macho. Lakini hiyo yote iliisha. Pressure iko sawa. Kwa sababu nilikuwa nakunywa pressure mara mbili.
For how long?
Lakini kwenda kupimiwa sasa iko normal. Normal kabisa.
For how long?
Ya Mungu ni mengi, lakini shuhuda nyingi za bidhaa hizi unapozitumia zinakusaidia kuweza kuondokana na maradhi mengi sana. Yapo magonjwa ambayo ni ya mtindo wa maisha, lifestyle. Yes, unaweza ukaondokana na kisukari, ukaondokana na pressure, ukaondokana na kansa, ukaondokana na kila aina ya ugonjwa, vidonda vya tumbo, uvimbe kwenye mirija ya uzazi, Yeah, product hizi zinafanya kazi vizuri sana, zimekuwa.